Ni wazi unahitaji kupata habari mbalimbali. Usikose kufuatilia habari zetu kupitia YouTube Habari Mbeya.
Mwanamke uwezo kisiasa, hii ikiwa imelenga kumjengea uwezo kujiamini na kushiriki kikamilifu katika fursa za uwakilishi katika vyombo vya maamuzi, kujua haki zake na kuziishi, pamoja na kuwa mstari wa mbele kupinga ukatili wa kijinsia pale unapojitokeza. Sera na mikakati. Serikali yetu imekuwa na sera na mikakati madhubuti ya kuhakikisha wananchi wake wanapata haki zao za msingi kwa maendeleo. Mfano MKUKUTA, kuna MKUZA. Hiyo yote ni mikakati ambayo serikali imeweka kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakwamuliwa kimaendeleo. Lakini tunapokuja kwenye jamii, tunaona utekelezaji wa sera hizi ama mikakati hii ama haifahamiki, ndio maana haisimamiwi, ama ni mila na tamaduni zinazuia utoaji wa haki. Imeonekana kumekuwa na ukandamizaji wa haki za wanawake katika urithi na upatikanaji wa huduma sawa na wanaume. Nadhani kitu ukisha kizoea kukifanya mara nyingi, mwisho wa siku inakuja kuwa ni tabia. Mazoea hujenga. Hata ukipewa miongozo, ukipewa sera, ukipewa taratibu, bado yale mazoea yatakupelekea ufanye vile ambavyo umezoea kufanya. Kwa hiyo tunaona mikakati mingi na sera nyingi aidha hazisimamiwi kwa kutokufahamu, ama ni ile mazoea ya watu wanajikuta wanaendelea kufanya mambo ambayo yanaleta athari kwa wanawake. Baadhi ya haki hizo zinazokandamizwa ni pamoja na haki ya kutokumiliki ardhi. Nadhani sheria ya ardhi kabla ya mabadiliko hii ya mwaka 99 ilikuwa hairuhusu mwanamke kumiliki ardhi. Lakini sheria ya mwaka 99 ilitambua umuhimu wa mwanamke kumiliki ardhi na ikatoa hiyo fursa. Lakini tukirudi kwenye jamii zetu kwa uhalisia, nini kinatokea? Ikitokea baba ametangulia mbele za haki, nini kinamkuta yule mama kama walikuwa wanamiliki ardhi? Ananyanyaswa, ananyang'anywa ile ardhi, anaonekana kwamba hastahili kumiliki, si ndivyo? Hayo ni mambo ambayo yanajitokeza. Hiyo ni mojawapo ya haki ambayo tunaona inakandamizwa, mbali ya sheria kuwepo inayoelezea vizuri namna huyu mwanamke anaweza kumiliki. Ushiriki mdogo wa wanawake katika kutoa maamuzi na ukatili wa kijinsia. Kwenye kutoa maamuzi hapo tumeona katika familia, hatusemani jamani, tunasaidiana ili tufike mbali, si ndivyo? Baba ndiye mwamuzi mkuu, si ndivyo? Kwenye mambo mengi katika ngazi ya familia, na hiyo imepelekea hata kwenye jamii tunaona kwenye vyombo mbalimbali wanaume ndio wanafanya maamuzi mengi, lakini haimaanishi kwamba huyu mama hana mahitaji yake ambayo anapaswa ayazungumzie, si ndivyo? Si iko hivyo kwenye jamii zetu? Kuna mambo ambayo kama mwanamke yananigusa moja kwa moja, lakini kwa sababu kwenye chombo fulani ambacho natakiwa nisimame nizungumzie na kuweza kutolea maamuzi yale mambo yanayonihusu mimi mwanamke, sipo, siwezi kuzungumzia chochote. Tuko pamoja? Bora hata kungekuwa na mwakilishi kule, lakini haiko hivyo. Tuko pamoja?